La mhusika ataweza kupokea simu ila yeye hatoweza kupiga simu na mengine mengi katika dakika hizi za lala salama tuweza kuziita Asha. Mwenzetu Tengano Haonga yuko moja kwa moja ama mubashara kabisa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Mhandisi James Kilaba. Haonga, unaweza kuendelea.
Asante Mbozi Katala pamoja na Asha Haji, nimewapata vizuri kabisa. Niko hapa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA nikizungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii Mhandisi James Kilaba. Kubwa tukitaka kufahamu pamoja na swali kutoka Dodoma, lakini pia tuweze kufahamu hatima ya ambao usajili wao utakuwa haujakamilika ifikapo saa 6 usiku wa leo. Mhandisi Kilaba, naam, tumesikia wenzetu kule Dodoma wakiuliza swali, lakini tunataka kufahamu hatima ya ambao hawajasajili hadi sasa itakuwaje? Ni kweli mnazima?
Ndugu Haonga, sisi kuzima tunazima. Labda tuseme tu kwamba uzimaji wenyewe utakuwa wa namna gani. Tunafahamu sisi wote tunao wenye majukumu haya ni Watanzania pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza labda niseme umuhimu wa kwa nini tunasajili hizi simu au laini za simu. Tumekuwa na maendeleo makubwa sana katika mawasiliano yetu, kitu ambacho kimesababisha watu wengi kuwa watumiaji wa laini za simu. Lakini katika utumiaji wa laini za simu huo kumekuwa na matatizo mengine ya kiusalama, mengine ya udanganyifu, mengine ya wizi. Na haya yanafanyika kwa watu kujiaminisha kwamba wao hawawezi kutambulika. Pengine wanatumia simu zenye laini ya majina ambayo sio ya kwao, kwamba hata ikikamatwa basi yeye hatahusika. Sasa hatima ya wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao iko katika mafungu mbalimbali. Moja, kwanza nithibitishe kwamba tunazima leo na sio saa 6, tunaanza kuzima saa 4, saa 4 usiku huu wa leo. Tunazima nini? Katika haya mafungu wapo watu ambao tayari wanazo namba za utambulisho wa taifa, wapo tayari, na hawa wako kwenye idadi ya kufikia 656,041. Hawa wapo na 91, sio 41, 91. Hawa wapo tayari kwa kuzimwa leo. Kundi la pili ni wale ambao walisajili mwanzoni kwa kutumia hivyo hivyo vitambulisho vya taifa, lakini si kwa njia ya biometria. Hawa watu wamekuwa wakiitwa warudi kuuisha usajili wao, hawajarudi, na idadi yao ni 318,950. Hawa wote hawana sababu ya msingi ya kutozimiwa laini zao leo. Na uzimaji huu unamaanisha nini? Hatutaki kumnyang'anya mtu laini yake ambayo ameizoea, ila tutaisitisha kutoa huduma na kupokea huduma ili aihuishe, na hiyo peke yake tu inatujulisha kabisa kwamba hiyo ni kweli ilikuwa ni laini yake anayoipenda na anahitaji airudishe. Kwa hiyo simu yake itakachoweza kupokea ni message au SMS, ujumbe mfupi peke yake. Na ujumbe mfupi huu utakuwa wa kumweleza tu hatua ya usajili wake peke yake. Haitaweza kufanya vitu vyovyote vingine, ikiwemo data, ikiwemo kutuma na kupokea hela, lakini itakuwa imetulia ikisubiri kuhudumiwa kadiri ambavyo mwenye nayo atakavyoona inafaa.
Naam, Mhandisi Kilaba, kwa maana kwamba mmenizimia kwa mfano simu yangu usiku wa leo, kesho nanunua laini nyingine, utaratibu utakuwaje?
Naam, kwa kama ambavyo tumekuwa tukirudia kutoa taarifa kwa umma, Wewe ambaye unahitaji laini mpya utasajili. Labda nirudie kusema usajili wa laini za simu haukuwekewa ukomo wa tarehe ya leo, bali uhuishaji wa laini za simu za wale ambao walikuwa wanamiliki tangu zamani mpaka leo ndio ukomo wake ulikuwa uwe leo, kwamba sasa ziwekwe kwenye utaratibu wa kutumia kitambulisho cha taifa na kuhakikiwa kwa alama za vidole. Lakini usajili unaendelea kama ambavyo watu watakuwa wana graduate, wanahama kutoka kundi moja la umri mmoja kwenda kwenye umri unaotakiwa kupata simu, wataendelea kupata simu, maana hii ni huduma ya msingi kwa kila mtu. Kwa hiyo usajili sio kwamba unakoma leo, usajili utaendelea na utaendelea, isipokuwa ambao wamekuwa na line tangu zamani ndio tunasisitiza kwamba wao mwisho ni leo kama walikuwa hawajahamia. Lakini pamoja na kwamba mwisho ni leo, hilo kundi ni kubwa la wenye line ambao hawajazisajili kwa njia ya biometria. Kwa hiyo sasa tumeigawa kwenye makundi mbalimbali. Kwanza tumesema wale ambao wana vitambulisho tayari ambao jumla yake ni yapata 975,000. Hawa tutawazimia leo kuanzia saa 4 siku. Hawa tunawazimia leo. Na baada ya kuwazimia hawa, na tunazima kidogo kidogo, ni kwa sababu ya mambo ya kitaalamu. Hauwezi ukazima laini milioni 10, milioni 5 kwa mara moja. Maana hawa kwa sababu tunahitaji warudi. Tukiwazimia tunategemea kesho waende kwenye foleni za kuhuisha laini zao. Kwa hiyo watakapoenda wengi zaidi hawatapata huduma kama ambavyo walijaa jana, juzi na leo, mpaka system au mifumo ya NIDA inaelemewa. Sasa tukiongeza mzigo mwingine, manake kule mzigo utakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo tunaenda kistaarabu, lakini tunaenda pia kiufundi zaidi. Kwa hiyo tutazima 975,041 usiku wa leo.
Mhandisi Kilaba, bila shaka Watanzania wameweza kufahamu hatua ambazo mnachukua, lakini kumekuwa na kama kasumba ya watu kufanya vitu mwishoni mwa makubaliano ambayo mmekuwa mkiyatangaza. Pengine tabia hii unaizungumziaje?
Kwa sababu ni tabia na watu ni wengi, mmoja kuzungumzia tabia za watu milioni 55 si sahihi sana, lakini kiujumla tabia hiyo inarudisha maendeleo nyuma sana, na hususan tunapofika kwenye mambo mazito ya msingi ambayo yanahusisha hata usalama wetu wenyewe, bado tunachelewa, tunaenda mwisho. Mimi niwape mfano, tuliposema tunazima tarehe 31, kwa upendo mkubwa wa rais wetu na huruma yake akasema na waongeza siku 20. Alipomaliza kutangaza tu hivyo tarehe 27 ile, 28 vituo vilikosa watu. Watu walipungua kabisa. Wameendelea kupungua. Kila tunapopokea zile takwimu usajili unakwenda chini. Lakini ilipofikia tarehe 17, 18, jana na leo mmewashuhudia wenyewe jinsi mafuriko yalivyo. Kwa hiyo hali hiyo kwa kweli haipendezi sana, hasa kwenye mambo makubwa ya kitaifa ya msingi.
Naam, Mhandisi James Kilaba, mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, akizungumza nami kutoka hapa kando ya barabara ya Sam Nujoma, makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwenu studio, kwako Mbozi na Asha Haji.
Naam, Asha nimshukuru kwanza director wetu ameniletea simu hapa ili nimehakiki hapa, nilikuwa na hakiki kama saa 4 nitakuwa napokea tu yako, lakini siwezi kupigia.
Kwa unataka kufanyaje sasa na simu yako? Kwani hujasajili?
Mambo mazuri, mimi na uwezo wa kukupigia na kupokea.
Mambo mazuri. Na ushukuru umewahi kusajili laini yako.
Da, mambo mazuri kabisa.
Naam, tuangazie basi katika taarifa nyingine ambapo Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa wenyeviti watano wa bodi za taasisi za serikali baada ya bodi za taasisi hizo kumaliza muda wake. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa wenyeviti hao wameongezewa muda baada ya vipindi vyao vya awali kumalizika.
Rais Dr. Magufuli amemteua Agostino Mrema kwa mwenyekiti wa bodi ya Parole na Dr. Harun Kondo kwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania TPC. Uteuzi wa Mrema na Dr. Kondo umeanza leo.
Aidha, Rais Magufuli amemteua Profesa Mayunga Nkunya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi NCC, Fidelis Mutakyamilwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Mipango na Matumizi ya Ardhi na Peter Maduki kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Uteuzi wa Profesa Nkunya, Mutakyamilwa na Maduki umeanza tarehe 17 Januari mwaka huu. Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amemteua Dr. Noel Logwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa. Uteuzi wa Dr. Logwa umeanza tarehe 17 Januari mwaka huu. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Logwa alikuwa mhadhiri na mkuu wa idara ya akiolojia na mafunzo ya urithi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Logwa amechukua nafasi ya Profesa Audax Mabula ambaye amestaafu. Chama